Waziri mdogo wa mambo ya nje wa Poland, Pawel Jobryski, ametoa ahadi ya kuendelea kwa ushirikiano baina ya nchi yake na Tanzania wakati alipozuru kwenye taasisi ya wakala ya vyuo vya mafunzo ya mifugo LITA kituo cha Tengeru iliyopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Katika taasisi ya LITA Tengeru, Poland inatajwa kuwezesha ufadhili wa miradi kadhaa ikiwemo ukarabati wa maabara pamoja na uwekaji wa vifaa maalum vya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo. Naibu waziri huyo wa mambo ya nje wa Poland ameonyesha kuunga mkono mtazamo wa kubadilishana uzoefu wa wataalamu na wanafunzi wa Tanzania na Poland ambao umetolewa na mwenyeji wake Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Elisante Ole Gabriel.
Mmetufanyia mengi na sisi tutavitunza vifaa hivi, na sasa kuna hiyo miradi mingine mikubwa mitatu ambapo mtendaji mkuu wa LITA ameelezea kwamba tunategemea kuwa na vituo vitatu vya umahiri. Maana yake hapa Arusha kitakuwa ni kituo cha umahiri kwa masuala ya maziwa, lakini vile vile tutakuwa na kituo cha umahiri kwa masuala ya nyama kule Mabuki mkoani Mwanza, lakini pia tutakuwa na kituo cha umahiri pale katika kituo chetu cha Morogoro kwa ajili ya masuala ya ngozi. Haya yote ni ya muhimu sana na tunaamini kwamba itaendelea kuweka kizazi hiki kuwa pamoja.
I am really honored to be here. It is an immense pleasure for me to see that the support of the Polish government, the relations that we maintain with Tanzania for indeed a long time, as Minister was saying, an institution which is nothing less than institutions that we have in Europe.
Ni heshima kubwa kwangu kuwa hapa na kuona kwamba msaada ambao serikali ya Poland imeutoa pamoja na uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na Poland, kwa pamoja vimeifanya taasisi hii kuwa ya kiwango cha juu pengine kuliko taasisi zingine kama hizi huko Ulaya.
I see that students are having excellent knowledge thanks to the equipment provided by the Polish government, that they are learning how to improve the situation of the farming community, how to treat animals better, how to treat diseases, to parasites, to fight the issues with cattle industry, with livestock, all very important sectors of the economy which we intend to support, which we intend to keep.
Vifaa ambavyo vimetolewa na serikali ya Poland vinawafanya wanafunzi kuwa na maarifa ya juu na kufahamu namna bora ya kutibu magonjwa ya mifugo na hatimaye kuifanya sekta hii iendelee kuwa muhimu katika ukuaji wa uchumi. Na sisi tutaendelea kutoa mchango wetu kama ambavyo tumekuwa tukifanya.
Kazi ya LITA ni kuandaa wataalamu ambao wengi wanaenda kuajiriwa na halmashauri huko na wanakuwa kwenye ngazi za vijiji, kata mpaka halmashauri, kwa maana wilayani pale. Kazi yao wale ni kuhudumia wafugaji. Kwa hiyo tunawaandaa hawa wanapokwenda kule wawe na ujuzi wa kutosha na umahiri wa kutosha. Kwa Kiswahili kitu tunaita umahiri. Wawe na umahiri wa kutosha kwamba anapokutana changamoto ya mfugaji awe na uwezo wa kuihudumia, kwa maana ya kujua tatizo na kushauri ile njia sahihi ya kuweza kulitatua hilo tatizo.
Tanzania na Poland zimekuwa nchi zenye historia ya miaka mingi, ambapo wakati wa vita kuu ya pili ya dunia Wapolish waliokuwa nchini walijificha kwenye eneo la Tengeru, na hadi sasa taifa hilo linatajwa kuwa mshirika mkubwa kwenye maendeleo ya taasisi ya LITA. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.